Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Kwa hiyo mtume wetu naye ameambiwa kad faradha Allahu lakum tahillata aymanikum. Baada ya kuambiwa wallahu ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, basi lililotokea ndo lishatokea. Usijiharamishie ulichohalalishiwa na Allah, lakini Allah keshakusamehe. Qad farada Allahu lakum, Allah ameshakupeni, ameshakuelekezeni tahillata aymanikum, kivunjio cha yamini zenu. Yani aliweka yamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile azimio alilomnongoneza mkewe kamuapia yamini, wallahi na kuomba mke wangu isiri usiitoe, ibakie ni siri yetu ya ndani, na ninakuapia mwanamke huyu nimejizuilia naye, lakini usimwambie mtu. Sasa kaapa, lazima atekeleze jambo ambalo kalithibitisha kwa yamini. Lakini Allah akamwambia kad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ameshakufaradhishieni vivunjio vya yamini zenu. Kama umeapa jambo ambalo si la kuliapia kutokulifanya, lifanye baada ya kutoa kafaratul yamini. Imezungumzwa kwenye sura ya 5. Fakafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kafara ya yamini. Kwa mfano umeapa wallahi mimi sitosali. Sasa hutosali vipi? Mpaka liwe jambo fulani, jambo fulani lenyewe wala si wajibu wala si la msingi. Halafu je, lakini ndo nishaapa tena. Na ukishaapa jambo lazima utimize yamini yako. Hapa yamini haifanyi kazi. Tengua yamini ili jambo ulifanye. Kama hapa kesha hapa kwamba huyu anajiharamishia, ambiwa hapana, usijiharamishie kitu ulichohalalishiwa. Hasa kama umeapa, vunja kafara, toa kafara ya yamini, ulitekeleze hilo jambo. Ndio hii kad faradallahu lakum tahillata aymanikum, ndiyo ushaapa, lakini vunja yamini yako na ili jambo lirejee katika msingi wake wa kawaida. Kad sharaa Allahu lakum, ameshakuagizeni Allah, kakuwekeeni hii ni sharia, ni utaratibu. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, ambaye amiri wao kiongozi wao ndo huyo mtume wao. Mola wenu amekupeni muongozo kuhusu ukiapa kwa jambo ambalo hukupaswa kujizuilia nalo, tengua yamini yako na hilo jambo libaki katika utaratibu. Kwa hiyo Mola wenu amekupeni ma tatahallaluna bihi min aimanikum, kitu ambacho cha kuhalalisha kitu mlichojizuia kwa yamini. Wadhalika bilkafarati, tumepewa kafaratul yamin. Kwa hiyo tekeleza kafaratul yamin na hilo jambo ulirejeshe kwenye uhalali wake kama kawaida, halijawa haramu bado. Wallahu maulakum, na Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu, msimamizi wa mambo yenu. Wallahu waliyukum wa nasirukum, Allah ndiye msimamizi wenu na ndiye anayewanusuru nyinyi.
Mko chini ya nusura ya Allah. Wa huwa, na yeye Allah, al-alimul hakim, ni mwenye utaalamu, ni mjuzi, ana ilmu kwenye kila kitu na hufanya mambo yake kwa hikma, ni mwenye hikma Allah. Huwa al-alimu bi khalqihi, Allah anawajua vizuri viumbe wake. Hawezi kuumba kitu akawa hana elimu nacho, anawajua vizuri elimu viumbe wake. Alhakimu fi sun'ihi, alafu Allah ana hikma kwenye anayoyafanya, aliyoyafanya yote yamepangika kihikma. Fala yaamuru wala yanha, Allah haamrishi jambo wala hakatazi jambo, illa bima taktadhihi alhikmatu wal maslaha. Haamrishi jambo wala hakatazi jambo ila huwa analenga kwa kuamrisha kwake na kwa kukataza kwake jambo kwa hikma maalum na kwa maslahi ya viumbe wake. Aliyokataza yote ni kwa maslahi ya waliokatazwa, na aliyoamrisha yote ni kwa maslahi ya walioamrishwa. Hasukumi tu mambo ovyo ovyo Allah huyo. Thumma sharaa taala, halafu akaendelea kutuelezea Allah subhanahu wa ta'ala fi bayani alqissati allati, kuhusiana na kubainisha kisa hilo tukio ambalo ndo mada ya sura hii, tukio ambalo hadathat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, lilimtokea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, ma baadhi zaujatihi, na mmoja kati ya wake zake. Baadhi hapa ni mmoja, kuanzia moja. Faqala, Allah akatusimulia hivi jambo lenyewe lilivyojiri. Wa idh asarra an-nabiyu, someni hii taarifa. Wa idh asarra an-nabiyu, aliponong'ona mtume. Asarra, kafanya siri mwenyewe mtume nyumbani kwake na mkewe tu. Asarra an-nabiyu, alifanya siri mtume, ila baadhi azwajihi, kwa mmoja kati ya wake zake. Haditha ya maongezi, mtume kaongea siri na mkewe nyumbani mwake. Wako watu wawili tu, haikupaswa mtu yote mwingine kujua jambo la ndani nyumbani mwa watu, wameongea wawili, utashangaa ukalisikia liko mitaani limezagaa, na walikuwa wawili tu wanaongea. Jambo la ndani likavuja mpaka likawa linaongelewa mitaani, limetoka tokaje? Utashangaa. Wa idha asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, yani wadhkur, hebu kumbuka, zingatia hili jambo. Hina asarra an-nabiyyu, pale aliponong'ona mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila zaujatihi Hafsa, kaongea siri na mkewe Hafsa binti Umar. Khabaran, waliongea habari wawili nyumbani kwao. Wastaktamaha iyahu, na mtume alimuomba huyo mkewe aliyemnong'oneza jambo alifiche. Istaktamaha, mtume kataka alifichwe, kamwambia muhusika aliyeongea naye maneno, lisitiri hili jambo, libane, liishie hapa hapa. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, huwa ma asarra ila Hafsa, haya ni maneno aliyoyafanya ni siri yake kwa mkewe Hafsa, min tahrimi aljariya, kujiharamishia yule mjakazi wake. Kaapa yamini ili aaminiwe, huyu ni mtume wa Mungu, halafu mpaka kaapa yamini na akamuomba mke wake hili jambo listiri ili lisiendelee. Wallahi ninajiharamishia huyu mjakazi, kuanzia leo mimi na yeye haramu. Kajiharamishia mjakazi wake ala nafsihi, kwa nafsi yake. Na mwanamke akiwa kaingia na mtume anakuwa ni mama wa waumini, asingeruhusiwa yule kwenda kwa mtu mwingine tena. Ndo maana yake. Hata wake zake mtume akifa, Tumeambiwa kwenye Suratul Ahzabi, wake zake ni mama zetu, hawaruhusiwi kuolewa na mwanamume mwingine yoyote. Sasa huyu ni binadamu, ana matamanio yake, kijana bado mdogo, anajizuilia naye kwa kutaka ridhaa ya mwanamke mwingine, amtese huyu mmoja, yani mmoja adhalilike kwa kumfeva mwingine. Ndiyo mjakazi, si katika wake alooa kwa ndoa, lakini ni halali yake kisheria. Mnafahamu hiyo picha. Kwa hiyo kasema maneno tena kwa uzito wa kiapo, lakini kubwa alitaka liwe siri, kama akhbaraha, kama alivyolijulisha, bi anna alkhilafa ba'dahu takunu fi Abi Bakrin wa Umar. Na hii ilikuwa ni siri yake Mtume nyumbani kwake, hakutaka ivuje. Alinong'ona siri hii akasema, nikiondoka mimi katika uhai, uongozi wa Waislamu utakuwa kwa Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo kuna mambo mengine ya siri yanatakiwa yazingatiwe kwa uzito wake, ni siri. Watalaba minha alla tukhbara bidhalika ahadan, kasema hiyo siri, halafu akaagiza hili asiambiwe yoyote, kwa kukinga yale madhara yanaweza kuja kujitokeza, asiambiwe mtu. Kwa hiyo na hili la hapa nyumbani kwake kaongea kwa kiapo ili kumridhisha mkewe yaishe, lakini kamuomba yaishie hapa hapa, usiyatangaze. Bibi alipotoka hapo kapeleka pasi kwa shoga yake, ndo mwanzo wa kutoka hapo. Maana ukiforward message na yeye anatafuta mpenzi wake anamforwardia, ndio eh? Haya. Falamma nabaat bihi, huyu mwanamke aliyeambiwa asiitoe hiyo siri alipoitoa. Falamma nabaat bihi, yule mwanamke alipoitoa ile siri, ai maana yake falamma akhbarat bidhalika sirri, huyu mwanamke alipoizungumza ile siri, kamzungumzia nani? Mke mwenziwe Aisha binti Abi Bakar. Wa afshathu laha, kaisimulia kaifichua yote, kaambiwa ibaki ndani, kaitoa nje ya nyumba akaipeleka nyumba jirani. Wa azharahu Allahu alayhi, ilipotoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, maana mtume tumeambiwa tumuheshimu, ndiyo kwa wale yule ni mume, lakini ni mtume wa Mungu. Halafu katoa agizo lake, weye mke ndiyo sawa, lakini ujue na cheo chake chengine. Ili jambo usilitoe, bimaana ukilitoa maafa ya kulitoa kwako yatakuja kuleta taathira. Kwa hiyo alipoijulisha ile siri, wa azharahu, Allah akaidhihirisha alaihi, kumdhihirishia mwenyewe aliyetaka itunzwe. Allah akamwambia mtume wake, siri yako ishavuja, huyo ulomwambia asitoe kesha iforward, kaipeleka kwa nyumba jirani hapo. Sasa na hapo kwa nyumba jirani naye anaweza akawa naye anayemwamini akamwambia. Wanasema Waswahili, hakuna siri ya watu wawili. Mimi nikaja nikachonga na wewe bwana, kuna jambo hili, lakini tafadhali hajajua yoyote, ni mie na wewe. Nikilisikia pahala najua wewe ndo ulolitoa. Sasa wewe una rafiki yako umemkinai kweli kweli kuliko mie, unahakikisha ukimwambia hatosema, na wewe utamwambia hivyo hivyo, bwana, hii siri nakwambia wewe tu. Na yeye anaye mwandani wake huyo anamwamini kweli kweli, ataambia nakwambia wewe tu. Hamuoni sasa inaenda hii siri, inazagaa hiyo siri. Kuna siku mtakuja kushtukia imeripuka tu mitaani huko, nani katoa wala hajulikani. Wataanza kushutumiana wale wawili wa mwanzo, lakini na wao wawili wa mwanzo, yule aliyehakikisha nilimwambia fulani, wataanza kushutumiana nao, lakini ndo jambo litakuwa limeshakaa hadharani. Allah alimwambia mtume wake kwamba ile siri yako imeshavuja. Atla Allahu nabiyahu Allah alimjulisha nabii wake biwasitati Jibril, kwa kumtuma Jibril. Na Jibril naye pia kaambiwa kwamba kuna jambo liliwekwa siri mahala fulani, lakini lilishavujishwa. Allah akamtuma Jibril amin ala ifshaiha lisirri, kamjulisha kufichuliwa kwa siri ya mtume wake. Kwa hiyo Jibril akaja akamwambia mtume. Ma Jibril hutumwa kwa huyu mtume. Jibril akaja akampa picha yote. Kumetokea jana kwako jambo moja mbili tatu, ulijitahidi kuchukua hatua ya kulidhibiti, lakini halikudhibitika, limeshatoka nje. Mtume akajua, na alipojua mtume akarudi kwa yule aliyempa siri. Arafa ba'dahu, akamjulisha yule mkewe baadhi ya maneno aliyoambiwa, baadhi ya kisa kilichojiri nyumbani kwake. Wa a'rada an ba'd, lakini hakumpa full story, kamdokeza tu yale muhimu. Tumezungumza jambo liwe siri, mbona ushatoa hiyo siri? Sasa na yule atashangaa, na mara nyingi mtenda kosa hutaka kujitakasa. Sasa wewe alokuambia nimeitoa mie nani? Umemsikia mtu? Kifua mbele. Kwa hiyo mtume alipomwendea aliyemwambia jambo hili liwe siri, akamfahamisha baadhi ya aliyoambiwa, umetenda jambo moja mbili tatu, na sivyo tulivyokubaliana. Arafa, mtume alimtambulisha mke wake baadahu, baadhi ya alichokifanya, wa arada an ba'd, lakini mengine kayaficha. Kasema maneno ili iwe dawa, ndo anagomba. Hii si utaratibu, si adabu, umekosea. Yani alamaha wa akhbaraha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume baada ya kujulishwa kwa njia ya wahai kaja kwa mkewe, alamaha, akamuelimisha, wa akhbaraha, akamjulisha kwamba wewe ile siri umeitoa, bibadhi alhadithi, lakini kampa kipande tu cha hadithi aliyopewa yeye, hakumfululizia maneno yote kama wanavyofanya wanawake. Mtume ni mwanamme, alafu ni kiongozi, ni mtume wa Allah. Kwa hiyo alikuwa anataka kutibu tatizo, amjulishe kwamba umekosea, umefanya jambo baya. Hakumfungulia kitabu kizima. Baadhi alhadithi, kampa baadhi tu ya maneno aliyoambiwa, alladhi afshathu, yale aliyoyatoa huyu bibi nyumbani akayapeleka kwengine. Muatiba laha, kwa njia ya kumgomba. Mtume alikuwa anatumia njia ya kumgomba. Hivi sivyo, tumeshakubaliana, nimekwambia usifanye hivi. Sasa unaona kitu ulichofanya. Walam yukhbiruha, wala hakumjulisha bijamii ma hasala, hakumjulisha picha ya tukio lote kama alivyoambiwa yeye. Yeye kaambiwa kila kitu, katoka kaenda kwa fulani, kamwambia hivi, kamwambia hivi, kamwambia hivi, na kabla ya hapo palikuwa na hichi na hichi na hichi, baada ya hapo kimepangwa hichi na hichi na hichi, lakini hayo mengine yote mtume hakutaka kuyasema. Kamwambia kosa lake la kutoa siri, akaipeleka mahala pengine. Walam yukhbirha bijamii ma hasala minha, hakumjulisha yaliyotendeka yote aliyoyatenda yule bibi. Hayaan minhu wa karama, kwa sababu mtume alikuwa ni mtu wa haya, halafu anajiheshimu. Haya mengine kaamua ayamezee tu, lakini kitu alichokifanya kamtaarifu na akamgomba. Fa inna min adati alfadail, fa inna min adati alfudala, hakika katika tabia ya watu watukufu, watu wa kheri, ataghafulu ani zallati, mara nyingi mitelezo mitelezo ya watu huwa wanaipotezea. Sio tena utandu na ukoko, unamwambia tu unamwambia tu mpaka tena alie, akasirike, anune, wa kutoroka atoroke, umemwandama tu. Watu watukufu huwa hawana tabia ya kufululiza stori nyingi katika makosa yanayojiri. Mengine huwa katika makosa, mitelezo ya watu wanaipuuzia kama hawajaona, Lakini kwa kutengeneza hutaja kile ambacho anahisi hichi nikichukulia hatua kwa kutengeneza jambo fulani. Kwa hiyo anayasema maneno kiasi ya haja kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo na Mtume alifanya hivyo, kamwambia baadhi ya maneno aliyoambiwa, hakumwambia kisa kizima. Hata na hiyo inampa kidogo kujiamini yule anayeambiwa. Anasema huyu mtu wenyewe hata story yenyewe haijui, anasema maneno hana uhakika nayo, sijui tu kama kaambiwa na nani. Hapa habari ya kwamba huyu mtume analetewa wahai, hata hao waliokuwa wanaishi naye mara nyingine walikuwa wanaghafilika nayo, wanamuona ni mtu wa kawaida kwa sababu ya mazoea na muashara, yale mahusiano baina ya mtu na mtu. Wa taksiri fil laumi wal itabi, na tabia ya watu watukufu wakilaumu huwa hawalaumu sana, wanalaumu kidogo kiasi ujumbe ufike tu kunakohusika, na wakigomba wanagomba kidogo halafu yaishe. Anachotaka lile jambo fulani lisite, lirekebishwe. Ndicho alichofanya Mtume. Qala al-Hasan, amesema mwanawachuoni Hasan al-Basri, mastaqsa karimun qattu, mastaqsa karimun qattu, mtu mwenye karama mtukufu harefushi maneno hata kwenye ugomvi. Mtu mwenye heshima zake, mwenye elimu yake, mwenye wara harefushi maneno, husema maneno kiasi ya haja. Akiona hapa faida inapatikana ndo anatumia yale ambayo faida inapatikana, kama tulivyopita kwenye Suratul A'la, fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha kwa namna ambayo utajiridhisha mwenyewe hii manufaa yatapatikana. Kwa hiyo hata kwenye magomvi, visa, kukerwa, basi unaposema maneno useme kwa faida, sio kwa hasara. Hata kwenye mambo ya kukerwa useme kwa faida. Watu wenye heshima ndo huwa wanafanya hivyo. Wakala Sufyan, mwanawachuoni mwingine Sufyani amesema, ma zala taghafulu min shaimi alkiram, kujijingisha katika baadhi ya mambo kama huyajui ukayaacha bila ya kuyasemea, hii jambo huwa halikosekani kwa watu watukufu. Wanayajua mengi, lakini sio kila unalolijua useme, ufoke, utukane nini. Mengine unakaa mwenyewe ukafikiria, hili nitalichukulia hatua gani? Hili jambo lina madhara, nitayapunguzaje madhara yake? Hichi ndo mtu anachokaa akafikiria. Kusema sana si kutengeneza. Kuna hatua unapaswa uchukue za kutengeneza, si kusema sana au kutukana sana, kushambulia sana hakutibu. Kwa hiyo watu watukufu wanakuwa wanamurwa katika kuyaendea mambo, hata haya mabaya mabaya pia. Hawafoki foki ovyo wakatukana tukana au kuchukua hatua tu, piga huyo, fanya hivi huyo, sio kutengeneza, ni kuzidisha migogoro tu na kuchafua hali ya hewa. Qala al-Khazin, mwanachuoni mwingine pia Khazin. Hapa kuna taaluma nyingi, kwa hiyo kila mtu mwenye fani yake naye huchangia. Khazin naye hapa amesema, wal maana, na maana ya maneno hayo, anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhbara Hafsata, alimjulisha Hafsa, bibadhi ma akhbarat bihi Aisha, baadhi tu ya maneno ambayo yeye Hafsa alikwenda kumwambia Aisha. Bibi we, tumekubaliana hili jambo liishie humu ndani. Kwa nini umetoka ukenda ukamwambia Aisha kadha wa kadha? Jambo moja tu au mawili. Ndiyo, tumekerana, nimekuomba radhi, tumekubaliana, yaishe. Kwa nini umetoka ukenda ukamwambia Aisha? Aisha yanamhusu nini mambo ya humu ndani? Wa huwa, na jambo lenyewe alilolichukua akenda akalipeleka kule kwa Aisha, ambalo kaambiwa ni siri yake, tahrimu Mariyata ala nafsihi, ni maamuzi ya Mtume kujiharamishia yule mjakazi wake Maria kwenye nafsi yake, kwamba huyu na mimi basi ugomvi wetu kama ni hapa utaisha, tumalizie hivyo. Kwa nini ukaenda ukamwambia Aisha? Hili ndo alilomwambia. Wa a'rada an dhikri alkhilafa li'annahu sallallahu alayhi wasallama karaha an yantashira dhalika fi nnas.
Na masala mengine ambayo ni siri alimpa huyu huyu Hafsa mkewe, ya kwamba nikiondoka mimi duniani ukhalifa, yani uongozi wa dola ya Kiislamu utachukuliwa na fulani na fulani. Na hili pia lilikuwa ni siri aliiweka hapo, lakini hili wala hakulizungumzia. Kazungumzia moja tu, kwa nini ukenda ukasema suala fulani mahala kusiko husika, na tulikubaliana iwe siri yetu. Kwa sababu kutoa mambo kabla hayajatendeka huwa kuna za fitna. Anasema kachukia, kamwambia hii iwe siri usitoe. Kariha, alichukia an yantashira dhalika fi nnas, suala lile lisienee kwa watu mpaka wakati mwafaka ukifika, mazingira yenyewe yatajieleza, suala litajiseti. Mambo mengine yakivuja mapema huwa yanaleta maafa. Kama kwa mfano Mtume ametwambia ifanyeni siri posa. Posa, ukenda kuposa mke mahala iwe ni siri mpaka taratibu zote zimekamilika, ushakubaliwa, ushatoa mahari, mshapanga siku ya harusi, wa alinu nikah, ndoa ndo muitangaze sasa, alika watu, ukishajiridhisha mambo yamekuwa. Lakini ukivujisha mapema, nataka nikampose binti fulani, la, mafisadi wataanza siku hiyo hiyo ya kwanza. Fulani atakuja hapa kupiga hodi, lakini yule si mume jamani. Unaona bwana, yule ana kadha ana kadha ana kadha, utakashfika. Maana mengine husingiziwa mtu wala hanayo, basi tu hapendi wewe uneemeke. Ndio mtu anasema posa ifanyeni siri, nenda mwenyewe kimya kimya, andaa majeshi yako, watu wako, nendeni na hivi, mutengeneze mambo, yakishakaa sawa utangaze harusi. Naona ustaarabu wa mtume huo. Kuna mambo mengine hayatangazwi mapema, yakitangazwa mapema yanaleta fitna, shari inakuwa badala ya kheri. Kwa hiyo alimwambia mambo mengi mkewe na akamtaka yawe siri, yasivuje. Falamma nabaaha bihi, falamma nabaaha bihi, mtume alipoitoa ile siri kumwambia mkewe, si ndio kaambia kwa nini ukenda ukamwambia fulani jambo kadha kadha? Mtume nabaaha, kamjulisha yule mkewe yule aliotoa siri, bihi, kitendo chake cha kuivujisha. Nabaaha bihi, kamjulisha mkewe kitendo chake cha kuivujisha siri. Falamma akhbara rasulu Hafsata, baada ya mtume kumjulisha Hafsa bi annaha qad afshat sirrahu, ameifichua siri yake. Hakukubali Hafsa kwamba yeye kafichua siri. Qalat, alimuuliza mumewe, yani mtume wa Allah, mana ambaka hadha, wewe kakwambia nani? Ndio anasema watu wengine wakati mwingine huwa anasahau wasaa, hajui huyu ni nani, kwamba analetewa wahai, taarifa huwa anapokea kutoka mbali, anashangaa, wewe kakwambia nani mambo haya? Kama mimi nimeivujisha hiyo siri, mimi nimetoka humu, nimemwambia nani? Ai qalat, kasema huyu mama Hafsa, man akhbaraka ya Rasulallah, nani aliyekujulisha ewe mtume wa Allah, bi anni afshaitu sirrak, kwamba mimi nimeifichua siri yako, nimeitoa siri yako, kakwambia nani? Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani anasema dhannat Hafsatu, alidhania huyu mama Hafsa anna Aishata fadhahatha. Picha ya mwanzo ilokuja kwa mama Hafsa kwamba yule shoga yake aliyempa siri kamfedhehesha. Inawezekana ndo yale tuliozungumza, na yeye kenda kumwambia siri hii usije ukaitoa, kafanya hivi hivi hivi, mimi nikaja juu nikamtikisa kweli kweli, akaja chini akaniambia keshajiharamishia Maria. Kwa hiyo Maria ametoka, hayupo katika safu ya kinyang'anyiro cha mume. Akaona sasa mama Hafsa itakuwa Aisha naye kajipendekeza, akaenda akalifichua lile jambo. Zana yake ikawa kwa yule, si tumezungumza mambo ya siri hapa, nakwambia wewe tu, nikisikia mahala najua wewe ndo ulovujisha.
Kumbe kuna mwingine katega kamera yake, hujui. Hasa ulimwengu wetu wa sasa kuna CCTV kamera. Pengine umeonekanwa na kamera, lakini utamshutumu fulani ndo nilomwambia. Sasa Mama Aisha, Mama Hafsa alidhania labda Mama Aisha ndo kamwambia mumewe, kajipendekeza akaifichua siri. Wakanat kad istaktamatha, na yeye pia alipomwambia Hafsa, alipomwambia Aisha, kamwambia vile vile, siri usije ukaitoa, usimwambie mtu. Na kila mwenye lake husema hivyo, siri usimwambie mtu. Na yule mwambia usimwambie mtu, atakwenda kumwambia anayemwamini, ambia usimwambie mtu. Inaenea kidogo kidogo kama moto wa makumbi. Faqalat, akasema Mama Hafsa, man ambaaka hadha ala sabili tathbit ala sabili tathabuti, kamwambia Mtume aliyekwambia taarifa hizi nani? Tena kamwambia kwa kujiamini kwamba mimi nimeifikisha pahala na hakika haivuji. Jambo limetokea hapa baina mimi na yeye, kalipataje kama si fulani ndo kamwambia? Dhana yake ikawa hivyo. Fa akhbaraha, kwa hiyo Mtume akamwambia, hakumficha. Mtume akamwambia alikoipata hiyo kesi. Anna Allaha jalla wa ala huwa alladhi nabaahu bihi, kamwambia mimi nimeipata kwa Allah jalla wa ala, ndiye aliyenambia. Yani imetoka mbali kweli kweli, imetoka huko juu ya mbingu saba, katumwa malaika Jibril, kashuka akaja zake hapa. Fasakatat wasallamat, hapo akatanabahi, la, ninacheza kwenye anga sio zangu. Akanyamaza kimya, akasalim amri, kajua kweli huyo analetewa wahi. Qala, Mtume kamwambia alipomuuliza man ambaka hadha, nani kakwambia? Qala, Mtume akasema nabaani alalimul khabir, aliyeniambia mimi ni mjuzi ambaye yuko awea na mambo yote yanayojiri kwenye ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala tokaniambia.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.